Okay, basi hatimaye na sasa ni katika sehemu ya 8 08 ya Malkia wa Usiku, Night Queen, sauti the Viper, Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari ya kibusiness, nambari ya kibiashara, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636 0621443440 ndio nambari mbadala, nitafute kwa ajili ya business zingine kutokea MVC Magic Voice Crew.
Tanımıyorum öyle birini ben ya.
Basi burudani iliishia hapa ambapo Emre alikuwa amepokea simu.
Of, tamam bağla.
Anaambia mpe simu ya mtu ni nani labda. Hakujua kwamba ni Selin ambaye ameshafika katika jiji la Istanbul, amemfuata Kartal.
Dedim. Ama
Anaambia mimi ni Selin kutokea Ufaransa. Uko Istanbul? Anaambia ndio, nilitaka ni msurprise Kartal.
Kartal'a sormak istedim.
Yanında göremezsin Kartal'ı falan.
Surprise gani wewe? Eh?
Neden?
Wala Kartal hataki kuonana na wewe.
Bana iyi.
Una maana gani kusema hivyo? Kwani hujui hali jinsi ilivyokuwa?
Vay arkadaş. Demiş ya.
Efendim?
Kwani hali ni mbaya sana?
Hayır sen şimdi beni dinle.
Maana alinipigia simu aliniambia kwamba amepata ajali. Kumbe hadi nishakwambia pia.
Kalacak.
Basi ngoja kwani kutafutia hoteli ufikie hapo kwanza, alafu baadaye nitamtafuta Kartal.
Sonra ben
Evet.
Basi sawa, hamna shida. Nipo kwenye taxi.
Veriyorum.
Mpe taxi, driver taxi simu.
De.
Basi driver taxi alipewa simu akaelekezwa wapi sehemu ya kumpeleka wakati anafanya mpango wa kumtafuta Kartal.
Evet abi biliyorum. Ama anlaşıldı. Arkadaş çocuktaki
Nikamwambia rafiki yangu haya matatizo ambayo uliyatafuta haya.
onda da bela üstüne bela.
Yaani uingia kwenye matatizo mazito sana. Na simu yake bado haipatikani. Nasema Mungu wangu. Basi angalau hata simu ingepatikana Kartal. Tunarudi hospitalini. Tunamuona kwa mbali Kartal akiwa anakuja mdogo mdogo.
İstersen canımı yoluna sererim.
Anakumbuka kauli ya babake kwamba amemuomba maisha yake.
İstiyorum canını. Öldün say.
Kama kweli amesema yupo tayari kufanya chochote, basi amemuomba maisha.
Sana evlatlık etmekten.
Aishi kama vile amekufa, lakini tu amridhishe mwanae Esra.
Bu aşktan vazgeçmen.
Kwa hiyo yupo kwenye wakati mgumu sana.
Etme. Dün silah patladı Kartal.
Anamwambia risasi tayari imeshaachiliwa jana. Kwa hiyo risasi hii lazima itamuua mtu.
Ölecek.
Kama si wewe basi binti itampata. Kwa hiyo ni bora wewe umekufa, ubakie mwili tu uishi na mwanangu. Basi ilibidi aje amcheki naye kwa sababu ni mke wake na walipata ajali wote. Alikuja kumwangalia pia hali yake.
Özür dilerim.
Alimwambia tu samani, labda tafadhali usiongee kitu.
Şimdi
Natamani kama vile usingeingia kwenye ile gari. Anaambia huna haja ya kuzungumza hayo. Uko salama lakini vipi maumivu?
sorun var mı?
Benim ağrı işim.
Anaambia maumivu yangu kizimba cha maumivu na kama vile kimezidi. Yaani maumivu yamekuwa ni makali zaidi.
Sen yanımda olduktan sonra hiçbir şeyin önemi yok.
Babanı
Lakini sina shida kwa sababu uko upande wangu.
çok özür diler senin için.
Amesema ina maana hujali kuhusu babako, kakaako.
Biraz.
Anlamıyorsun
Amesema sijielewi mwenyewe Kartal.
Ben de istemiyorum onları.
Wala sipendi niwaweke wakiwa na huzuni, lakini mimi sijielewi. Nashindwa kujisaidia mimi mwenyewe. Siwezi kufanya hivyo.
Tamam.
Basi shh, tulia.
Bunları konuşmayalım şimdi.
Tusizungumzie haya sasa hivi, sawa?
Senin iyi olman benim için çok...
Kwanza pona kwanza, hiko ndo kitu muhimu ambacho mimi nakihitaji. Nahitaji upone haraka iwezekanavyo. Basi akiwa nyumbani, radi inapiga, anakumbuka siku kama hii ndo siku ambayo babake aliweza kupotea. Na kama anaiona sura ya babake hivi, alikumbuka ile tukio ambalo lilikuwa limetokea miaka 23 nyuma. Tangu siku hiyo hakuweza kumuona tena babake. Ilikuwa Kuwa ni siku kama ya leo, dhoruba yake, radi zilikuwa zinapiga, mvua pia inanyesha. Akashika ile perfume ambayo alikuwa amemtengenezea Selin, anainusa na harufu yake inampeleka mbali, inamsafirisha mpaka Ufaransa, katika jiji la Grace. Anakumbuka matukio mbalimbali, mara ya kwanza alivyoweza kumuona Selin, sura nzuri ya mtoto Selin alivyokuwa naye anamtembeza, malingo yake, pozi zake, jinsi anavyoongea, hakika vinamuumiza zaidi. Walidensi wote nakumbuka pia. Yote yalifanyika ndani ya usiku mmoja, yani ndani ya siku moja, baina ya mchana mpaka usiku. Penzi moto moto alilopata kutoka kwa Selin bado linamvuruga kweli kweli. Hajawahi kwenye maisha yake kufall in love kama hivi. Hajawahi kumpenda mtu kama hivi. Na mpaka saizi hajui kwamba Selin tayari yupo Istanbul kwa ajili yake.
Aşkım.
Basi mara mlango wake uligongwa, alimwambia karibu.
Kartal Bey, Emre Bey geldi.
Alimwambia Kartal, Emre amekuja.
Salona al, ben geliyorum.
Basi mwambie mpeleke kwenye chumba cha kupumzika. Amesema hapana, anakusubiria nje.
Ne yapıyorsun burada? Gelsene.
Una shida gani? Si uingie ndani.
Abicim sen gel.
Amesema siingie ndani, wewe ingia kwenye gari, nataka tuzungumze kidogo.
Tavırlar ne oluyor?
Vipi, kuna jambo gani kwani?
Selin gelmiş abicim.
Anaambia Selin yupo Istanbul. Alichoka. Selin yuko wapi? Wanasemaga yuko wote.
Ben alıp sonra
Yuko Istanbul. Amesema Mr. Azizi ameniambia nifanye maamuzi mazito sana.
bilmiyorum dedi.
Hata mimi pia aliniita na alinioji sana kuhusu wewe.
Bak Kartal. Bu işi çözmen lazım.
Ne kolay söylüyorsun. Çözmem.
Anambia lazima umalize issue. Mimi alinioji lakini sikumwambia kitu. Kwa hiyo lazima uweze kumwambia. Amesema ni rahisi kusema hivyo, lakini kwangu ni ngumu. Amesema lazima ufanye hivyo.
Aşık oldum diyor.
Lazima uachane na hilo penzi.
Mu?
Ya sen kendini biliyor musun?
Amesema hivi ulishai kupenda? Amesema sawa, lakini hali ipo tofauti.
Niye böyle hastanede sabah
Anasema tangu bora ufe kwa sababu tangu ulivyoweza kumpenda Esra ndo siku ambayo ulikuwa umekufa.
yok biraz defa kendini öldürmeye çalışıyorsun.
Kwa hiyo upo tayari kabulini.
Artık her şeyi
Usilazimishe kumchukua na Selin aingie kwenye kaburi ambalo yupo. Mwache binti wa watu aende.
Selin'e de mi acımıyorsun?
Usimuingize kwenye matatizo.
Kızın haline baksana.
Hebu angalia hali ya binti jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Koşmamış, İstanbul'a koşmuş.
Ukijaribu kuachana naye tuangalie mambo yalivyoenda. Na binti tayari yuko Istanbul.
Selin'e bir şey olursa Aziz Baba dinlemem yaşar.
Anamwambia kama kitu kitatokea kwa Selin siwezi kujiacha hai. Wala hata Azizi mwenyewe simwache hai, nitamuua pia.
Aziz tarafından düşün.
Anaambia wewe hujui vizuri.
Alıp çekip gittin. Esra
Tuseme labda pengine umemchukua Selin na umeenda naye kuishi naye mbali.
seni zannediyor.
Unajua nini kitatokea?
Yine evlat acısı çökmüş. Bak sen daha iyi tanıyorsun benden. Sırf bir öğretmen için sana dokunmak.
Kwani usiachane na hili penzi. Atapata maumivu kwa muda lakini baadaye atasahau.
Sonra Aziz Baba bunları mı ezberledi sana?
Bak Kartal.
Ambia sikiliza Kartal.
Gibi değilim oğlum.
Mimi sipo kama wewe.
Konuşacağım.
Naongea wazi kabisa. Ninamwogopa babako.
Geçecek öyle.
Mimi siwezi kusimama naye mtu huyu. Hebu kidogo nijikojolee. Nilifunga tu mdomo wangu kwa sababu yeye ni rafiki yangu.
Sözümü dinle.
Lakini bila hivyo ningekuwa nimeshasema kila kitu.
Üzere gönder.
Kaçarız, dünyanın öbür ucuna gideriz.
Sasa tunaweza ukakimbia ukaenda sehemu nyingine.
Da Aziz var.
Utaenda wapi ambako Azizi anashindwa kukupata wewe? Utaishi miaka mingapi? Mwaka mmoja, mwaka miwili ama ambaye Emre.
Ne? Emre.
Bana diri diri mezara gir diyorsun.
Wewe mimi unalazimisha niingie kwenye kaburi. Amesema wewe tayari ulishaingia kwenye kaburi. Uliingia kwenye kaburi tangu siku ya kwanza ulivyoweza kumuoa Esra. Siku hiyo uliingia kwenye kaburi tayari.
Sevdiğin kadını çek yanına mezara.
Tafadhali usimchukue Selin aingie kwenye kaburi ambalo wewe upo pia. Mwache. Basi moja kwa moja aliweza kupelekwa katika ile hoteli ambayo alikuwa amefikia Selin. Anaenda kukutana naye, sijui atamjibu nini, atamwambia nini, maana cha kwanza lazima atataka ampeleke nyumbani kwake. Basi mwamba kwa kujikaza hivyo hivyo ilibidi aende, ni lazima azungumze naye, hawezi kukaa kimya.
Hawezi kumkimbia kwa sababu binti tayari yupo Istanbul. Anaenda lakini akiwa na mawazo sana. Baba Esra ambaye ni mke wake, na huku kuna Selin, kuna watu watatu hapo, inabidi achague. Hawa wawili wako pande moja, Selin yuko peke yake. Je, amwache nani? Abaki na nani? Kwanza ana sita, anajiuliza niende ama nisiende, lakini hatimaye kama mwanaume lazima uwe na msimamo mmoja, lazima uwe na jibu moja kama mwanaume. Aligonga na Selin alikuwa ndani, ilibidi aende akafungua. Alijua lazima atakuwa ni Kartal wake. Basi anafungua, anasema nishaanza kuwa na wasiwasi, hebu tuwe tukazungumze ndani kwanza.
Başlamıştım.
Sana söylemiştim.
Kaja amekuwa mkali. Nisha kwa mimi niko salama, kwa nini ulikuja lakini?
Yapmak için.
Nikutaka nikupe surprise.
Ben bir gece ne kadar Fransızdır böyle şeylere takılmaz dedim ama senin Türk tarafına
Surprise gani? Mbona zidisha mambo hivyo? Hivi watu wa Faransa mkoje lakini? Mbona uko na akili kama watu wa Istanbul vile?
gerçekleri söylüyorum. Ne zannettin?
Kwa nini lakini uje hapa?
Geçirdik, romantik bir gece yaşadık diye son sandım.
Mimi sikutaka wewe uje hapa. Sikwambia uje hapa.
Neden öyle konuşuyorsun?
Mimi sijajua unazungumza nini Kartal.
Olanı bir...
Anaambia sikiliza baba, nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeoa.
Burada bir hayatım var.
Nina mke.
Bir gecelik bir macera için.
Kwa hiyo sitaki uje uharibu maisha yangu hapa. Siwezi kuishi maisha magumu kwa sababu yako wewe.
Evli misin?
Umeoa?
Evet.
Ambia ndio nimeoa.
Bir evliliğim var.
Licha ya hiyo ndoa yangu ina furaha sana.
Neden bana öyle şeyler...
Sasa kwa nini uliniambia maneno yote matamu vile?
Öyle bir yani...
Kwa nini unifanya mimi niingie kwenye penzi lako? Kwa sababu wewe ndo ambaye ulianza kunifuata, sio mimi ambaye nilikufuata.
Hiçbir şey yaptın ki.
Kwa nini uniingiza huku lakini?
Üstünde rüya işte.
Alimwambia hiyo ni ndoto ambayo ulikuwa umeota. Kwa hiyo saizi amka, kwa sababu nilijua utaota siku moja, utaamka utaendelea na maisha yako.
Sandım. Çok gelip gittikçe uğrayacaktım sana ama sen bu...
Mimi nilijua nitakuwa nakuja Ufaransa kufanya kazi, nitakutana na wewe, nitaenjoy maisha basi hivyo.
Tabii.
Akamwambia ndio hivyo.
Buraya gelerek evliliğimi sıkıntıya soktun.
Mimi sitaki ndoa yangu iwe hatarini sasa hivi.
Yoluma. Benim
Mbaya zaidi ndoa yenyewe ambayo ninafanya ni ndoa ambayo mtoto wa bosi wangu.
yok.
Sen de beni...
Kwa sipo tayari kufanya matembezi na wewe tena.
İstediğini düşün.
Lakini mbona kuniambia yote haya?
Dokunma.
Amesema nisingeweza kukuambia.
Bak.
Sikiliza.
Benim çalıştığım şirket.
Kampuni ambayo nafanyia kazi ni kampuni ya
Şirketi.
Benim var sen.
baba mkwe wangu. Sasa hiyo inahusiana nini mimi? Kwa hata kama maisha yangu mimi yaharibike, kila kitu ambacho nichukua nacho ni kwa sababu yake yeye.
Her şeyi... Çulsuz ortada kalırım.
Kwa hiyo mimi sikubali ndoa yetu iweze kuvunjika kwa ajili yako.
Hayatı bırakacak kadar yemedim daha.
Umeelewa eh? Nadhani imekuingia hiyo akilini.
İstanbul'u terk et.
Ondoka Istanbul haraka sana iwezekanavyo.
Burada sana yetecek.
Pesa hii hapa unaweza ukachukua, unaweza ukatumia kwa ajili ya likizo kadhaa kuburudika nayo, baada hapo rudi kwenu.
Benden bir tatil yap.
Ondoka Istanbul. Da! I say, mimi ni mwanaume lakini hii imenichoma. Ni ya moto kama pasi vile, inaunguza kweli kweli. Basi mwamba ndo ameongea hivyo, lakini anatamani kurudi. Amefanya kwa kujilazimisha, sio kwamba amependa iwe hivyo eh. Basi na hii inatukamilishia sehemu ya 8 ya Malkia wa Usiku, Night Queen. Twende katika sehemu ya 9 kuweza kujua nini kinajili zaidi, kuweza kujua maisha ya Selin baada ya kuweza kuachana na Mr. Kartal.